Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Sasa wakati ambayo si salama kwa afya. Ambako kunatumika kila wakati. Uchafu ni sehemu ambayo ni hatari sana kwenye hospitali. Lakini wakati hospitali ni kituo cha afya ilikuwa tu sehemu sahihi. Kwa sababu majengo unaona yalikuwa kule yale ya zamani.
Kule mbali maanake inatakiwa hapo ihame.
Kwa hiyo hapa kutokana na kwamba majengo yameshazunguka hivi na kuna chomwa taka za hatari hapo sana, inatakiwa itolewe hapo ipelekwe mbali kidogo na majengo.
Itolewe hapo.
Kwa hiyo hii ni tatizo kubwa, hatuna bajeti na bado hatujapata nia yoyote ya serikali kwamba watatusaidia. Kuna nani fedha nyingi sana ambayo huwezi kusema kwamba nitatoa kwenye basket fund kidogo. Ni fedha nyingi sana kufanya hiki kitu.
Shilingi ngapi? Inakadiriwa shilingi ngapi?
Ni hela nyingi sana. Siwezi kuestimate, lakini inaweza ikazidi hata milioni. Hapo kuna ash pit, alafu kuna placenta pit, alafu kuna ile incinerator. Kwa hiyo inaweza ikawa ni hela nyingi kidogo, kwa hatuwezi kutoa kwenye nani zetu.
Sawa. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mna plani kuihamishia wapi?
Yaani kiutaratibu inatakiwa ihamishwe
Pembeni.
Ikae nyuma kabisa.
nje kidogo kule ya hospitali. Hapa ni karibu sasa na wodi za na pia zikichomwa taka hapa ni hatari sana.
Ni karibu sana sana.
Kuna nani zingine ya TB, ukichoma moshi wake ule
Unaweza ukaleta athari.
utasababisha kansa ule moshi. Kwa hiyo unatakiwa ukae, na ilijengwa kizamani kwa style ya kituo cha afya. Lakini kwa sasa hivi tunapima vitu vingi ambavyo havikuwepo kwenye kituo cha afya.
Daktari. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa.
Naam, naam.
Watu wanaishi huko. Kweli changa. Ndio na wigo hamna. Maanake mtu anaweza akaingia na akatoka muda wowote.
Akatoka muda wote sasa ni ngumu kumwambia mtu alinde watu wawili kule.
Mbona changamoto sana. Watu wamekaribiana sana. Hii changamoto kubwa sana.
Nyumba zinakuwa.
Ni kubwa. Yaani sikujua kama nyumba za watu zimekaribiana hivi.
Na huko ni msitu.
Na mpaka zile kule nyuma. Hii mbona hatari? Yaani kama wote hapa ndio wanaishi, si unajua? Yaani mtu anaingia anatoka namna wa kumzuia.
Kwa mfano nyumba hii hapa imeng'olewa kila kitu.
Kwa sababu hata ulinzi basi.
Hii ilikuwa ya mfanyakazi.
Hii
Ukifika mpaka nani zimeng'olewa. Si unaona ukutani hata pale kwenye umeme wameng'oa nani pale.
Mita.
Kwa hiyo inakuwa tunapata shida sana.
changamoto kwa.
Mheshimiwa, changamoto kubwa sana kuliko zote hapa ni swala zima la uzio wa hospitali. Hospitali imekuwa na majengo mapya mengi yenye vifaa tiba vipya vya thamani sana. Lakini tumekuwa tukipata changamoto ya kuibiwa. Hatujaibiwa vifaa tiba, lakini vitu vile vya nje nje ambavyo vinafaa kuiba viko karibu na njia watu wanapita, tumekuwa vinachukuliwa. Kwa mfano kuna kipindi mabomba karibia yote waling'oa stop cock. Tukawa tunajaribu kuwajibishana, lakini ukiangalia hali ya mazingira yenyewe ya hospitali, hata kumwajibisha mtu inakuwa ni ngumu kwa sababu ni kubwa, wanalinda watu watatu. Kwa hiyo hakuna uzio, tuko kwenye riski kubwa sana ya kupoteza vile vifaa tiba ambavyo ni vya thamani serikali imeleta. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Ingawa tumeambiwa kwamba halmashauri watatoa milioni 150 kwa mwaka ujao huu wa fedha, lakini still tunaona kwamba milioni 150 haziwezi kutosha, hii sehemu ni kubwa sana. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuna hofu si ikatokea mtu akaiba kifaa chenye thamani sana. Hivi kwa hiyo uzio ni changamoto kubwa ambayo tunayo.
Tumekuta changamoto kubwa sana hasa eneo la kuchomea taka. Kichomea taka mahali ambapo walikuwa wamejenga, sasa majengo yameongezeka, na hasa ukizingatia awali ilikuwa ni kituo cha afya, lakini sasa ni hospitali. Kwa mahitaji yale ya awali na sasa hivi imekuwa ni changamoto. Hospitali haina uzio, jambo ambalo ukiangalia hali halisi na namna jiografia ya hospitali ilivyokaa inakaribiana sana na makazi ya wananchi wetu, jambo ambalo sasa usalama unakuwa ni mdogo. Kumekuwa kuna uwizi unatokea, kuiba vifaa, mabomba na vitu vingine. Kwa usalama kiukweli haupo kutokana na kwamba hospitali imekosa uzio. Kwa jambo hili pia nimelichukua, nitaenda kulisema.
Nitaenda kusema ili tuhakikishe kwamba uzio ujengwe ndani ya hospitali ya wilaya ya Ileje ili hizo changamoto za wizi ziweze kupungua.
Lengo langu kubwa kuwa pia ilikuwa ni kuja kujua changamoto ambazo wanakutana nazo sasa hospitali hapa wilaya ya Ileje. Na changamoto nyingi tumeziona na tumezisikia pia, na zingine tumezishuhudia kwa macho yetu, na niahidi tu kwamba changamoto hizi tunaenda kuzifanyia kazi. Sisi kama wawakilishi tutazisemea mahali panapotakiwa, tutazisemea ndani ya bunge, lakini kuna zingine tutawaona hata waheshimiwa mawaziri, waziri wa afya, naibu waziri, tunajua ni watu ambao wanafikika, ni watu ambao kwa kweli wako vizuri, tunaweza tukawafikia na tukawaeleza changamoto. Lakini nyingine pia tunaweza tukashauri hata kwenye vikao vyetu vya mkoa, kwa sababu tunajua mambo mengi hatua zake zinaanzia kuanzia chini, kuanzia kwenye halmashauri, mkoani, lakini mwisho wa siku kwenye ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme tu kwa changamoto zote ambazo tumeziona hapa, ninaahidi tutazifanyia kazi, tutazifikisha mahali ambapo panatakiwa, na tunaamini serikali itasikia na itazifanyia kazi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.